Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tofauti sana na wale ambao wamekuwa wakifanya mziki Tanzania, huyu jamaa amekuwa akifanya mambo ya tofauti kidogo kulingana na juhudi zake binafsi ambazo amekuwa akizionyesha kwenye mitandao ya kijamii pamoja na maisha yake halisi ambayo amejaribu kuwa nayo. Anajulikana kwa jina la Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Historia yake ya maisha bwana katika ulimwengu wa mahusiano inaanza hivi, tukiwa tunaanzia kwenye upande wa mke ambaye ameachana naye hivi karibuni, yaani Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni Mganda ambaye amezaliwa kule na kuishi kule kwa muda sasa, lakini kutokana na maisha yake halisi kuwa mtu ambaye anapendelea sana maisha ya biashara, aliweza kuhama kutoka Uganda na kusafiri pande tofauti za dunia, lengo lake kubwa ikiwa ni kujiweka vizuri katika maisha ya kibiashara zaidi. Zari the Boss Lady hakuwa peke yake kwenye maisha, aliwahi kupitia katika mahusiano tofauti tofauti, huku pia akiwa ameweza kuingia katika maisha ya ndoa. Mmoja kati ya watu ambao alidumu nao na kukaa nao kwenye maisha ya ndoa kwa muda mrefu alikuwa ni Ivan. Ivan alifariki muda si mrefu sana, lakini ni miongoni mwa wanaume ambao wameweza kuishi na Zari the Boss Lady na kufanikisha kupata watoto kadhaa ambao hao ndio ambao waliachana nao kabla ya kupatwa na umauti wake. Tunakuta kuwa Zari the Boss Lady aliweza kuolewa tena na mwanamuziki kutoka nchini Tanzania ambaye ndiye Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Achilia mbali tu maisha ya Diamond Platnumz kuwa na skendo kadhaa ambazo zimekuwa zikimtesa katika ulimwengu wa muziki na maisha binafsi, lakini bado amekuwa ni mwanaume ambaye ana haso, akiamini ya kuwa ni changamoto tu kwenye maisha yake. Kwa upande wa Diamond Platnumz iko hivi. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanaume ambao wamedeti na wanawake wengi Tanzania, lakini moja kati ya wanawake ambao waliweza kukaa nao kwa muda mrefu pia na ambao aliweza kuanza nao kabisa kwenye maisha alikuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu ni Mtanzania na Miss wa Tanzania ambaye aliweza kuchukua tuzo 2006. Hatimaye aliweza kujiingiza kwenye penzi la Diamond Platnumz na kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kufikia level fulani kutokana na hali ya umaarufu wa Wema Sepetu kwa kipindi hicho. Muda ulipita, Wema Sepetu akawa ameachana na Diamond Platnumz kama Zari the Boss Lady alivyoweza kuachana na Diamond Platnumz pia. In coincidence ikawa imetokea, na hii imetokea katika huu mfumo. Siku kadhaa zilizopita, Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na mashababi wawili wanaume wenye misuli yao, na walikuwa wanaonesha kuwa na asili ya kuwa na ualabu kwa ndani. Hawa ndio ambao waliweza kuleta tafaruki kwenye mitandao mingi ya kijamii, ambapo Diamond Platnumz naye in coincidence ambayo iliweza kujitokeza kama ilivyojitokeza kwake Zari the Boss Lady ni pale ambapo aliingia kwenye ukumbi wa sinema zetu, mashindano ambayo yalikuwa yanatoa tuzo kwa Watanzania ambao wamekuwa wakitengeneza filamu kadhaa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri nchini Tanzania. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kupandishwa kwenye jukwaa akiwa yeye pamoja na bibi mama wake ambaye amempatia mtoto mmoja, yaani Hamisa Mobetto. In coincidence ilivyotokea ni pale ambapo Hamisa Mobetto alipomkumbatia Diamond na hatimaye kamera ambazo zilikuwa kwenye chumba cha sinema zikawa zimemulika Wema Sepetu. Of course, Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto ikawa imefananishwa na ile ambayo Zari the Boss Lady ameiposti, huku akionyesha wanaume wawili tofauti ambao pia ilikuwa inaonyesha dalili ya kuwa wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. In coincidence ikawa imetokea hivyo, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Ebana, unahisi kwamba Zari the Boss Lady anaingia kwenye mahusiano mapya ama Diamond anaingia kwenye mahusiano ya zamani ambayo alikuwa nao? Unaweza comment nasi kupitia hapa hapa kwenye channel yetu. Emout Bilhers Bilioni ndo majina yangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.